ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله تعالى أن يعيذنا من عذاب النار. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kukuhusieni kama ambavyo nastahiki kwanza kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Jalla Jalalu kwa kutekeleza amri zake alizotuamrisha kama anavyopenda yeye mwenyewe na kuridhia, na kuacha makatazo yake aliyotukataza kama anavyopenda yeye mwenyewe na kuridhia. Hakika wamefaulu wale ambao watakuwa na sifa hiyo, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, wal aqibatu littaqwa, na mwisho mwema upo kwenye uchamungu peke yake. Ndugu zangu, amesimulia al-Imam at-Tabarani rahimahullahu ta'ala pamoja na al-Imam Ahmad, kadhalika Ibn Hibban na al-Imam al-Hakim, kutoka katika hadithi ya sahaba Busr ibn Artah. Asema huyu bwana kwamba ilikuwa ni katika desturi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akipenda sana kuyasema maneno haya yafuatayo, ambayo insha Allah yatakuwa ndiyo mzizi wa khutba yetu ya leo. Tuyasikilize vizuri, tuyaelewe, tufungue mioyo katika kuyapima maneno haya kwenye maisha ambayo tunaishi, iwe ni mizani. Kisha kila mmoja katika sisi achukue maamuzi ikiwa yuko hatarini kwenye kusibiwa na kufikwa na mambo hayo yanayoashiriwa katika hadithi hiyo, halahala mtina macho atahadhari. Na ikiwa anajiona yuko mbali na hayo, basi azidishe kuyasema maneno haya ili Allah subhanahu wa ta'ala azidi kumkinga na balaa hilo. Anasema sahaba huyu Busr kwamba ilikuwa ni desturi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kusema maneno haya: Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Maana ya maneno haya, ewe Mwenyezi Mungu mlezi mtukufu, ahsin aqibatana fil umuri kulliha, tufanyie uzuri mwisho wetu katika kila jambo. Kwenye kila jambo tunalolifanya, jalia mwisho wake uwe mwisho mzuri. La tushmit bina al-a'da, usiwape vicheko maadui zetu wakatucheka kwenye mambo yetu. Na maadui si lazima awe asiyekuwa Muislamu, inawezekana akawa jirani. Yatarabbasu bika ad-dawair, anasubiri tu ufikwe na mabalaa ili akucheke. Rafiki uliye naye ambaye unamuona ni mzuri kwa sasa, lakini kumbe anakusubiri tulikufike akucheke.
na wengine wengi wanaokuzunguka wewe. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, ahsin aqibatana, tufanyie vizuri ule mwisho wetu, fil umuri kulliha, katika mambo yote. Tunapoingia katika mambo ya biashara, tufanyie uzuri mwisho wake, isiwe ni vicheko baadaye wakatucheka wale ambao mwanzoni tulikwazana nao katika mambo ya kibiashara, tukainuka sisi tukaja juu, lakini mwisho kukawa kuna vicheko, wale wale wakaja kutucheka. Ya Rabbi, usitufanyie hivyo. Si katika mambo ya biashara, si katika matangamano mbalimbali, hata katika ndoa, hata katika ibada vile vile. Ya Rabbi, tuwekee mwisho mzuri katika mambo yetu yote. Wa ajirna min khizyi dunya, na utuepushe sisi kutokana na fedheha za duniani, wa adhabi al-akhira, na adhabu zitakazowapata watu huko akhira. Maneno haya ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anayasema kama ilivyokuja katika riwaya hii. Maulama rahimahumullahu ta'ala wakakusanya faida mbalimbali anazotakiwa kuzichota Muislamu katika maneno haya. Na ni wajibu kila Muislamu afahamu ya kwamba innal mu'mina kad ya'tarid fi dunya lilmasaib, hakika mu'min anaweza akaingia katika dunia katika mitihani mbalimbali, mabalaa mbalimbali, walbalaya, na mabalaa mbalimbali, wa minha alfadhaih, na miongoni mwa mitihani hiyo na mabalaa hayo yakawemo mambo ya fedheha, mambo ya aibu. Iwe mambo hayo amefanya kweli, aibu ikaja ikamkuta baadaye, au inawezekana ikawa hahusiki katika jambo lile, ni maadui zake wamemchezea mchezo fulani hivi ili wamtie katika aibu, na naam, ile aibu ikaanguka kisawasawa katika jamii. Watu walikuwa wanamuona ni mja mwema, khamsu salawati, swala tano anaswali huyu, ana heshima kubwa katika jamii. Watu wakachukizwa na yeye kwa sababu miongoni mwa sababu zinazopita katika mioyo ya watu, ikawa ni sababu ya kumtafutia jambo ili wamwaibishe, wamtie katika fedheha, wamporomoshe heshima yake. Huenda mu'min akapita katika mambo kama hayo, ibtilaan min Allahi lahu, ikiwa ni hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala anamjaribu, anamtizama subra yake, atapambana vipi na hali ile, vipi atakuwa yeye ni awab, vipi yeye atakuwa ni munib ila Allahi jalla jalaluh katika hali hiyo ambayo itamkuta yeye mu'min, ibtilaan min Allahi subhanahu wa ta'ala. Lakini waqad yakunu dhalika uqubatan min Allahi azza wa jalla, na kinyume chake inawezekana ikawa msiba huo uliomfika, mabalaa hayo yaliyompata, mengine ni mambo ya aibu, yakamfanya ashindwe kutoka nje kwenda kutazamana na watu. Sura ataiweka wapi Muislamu au mwanadamu kwa mambo yaliyomkuta? Iwe amesingiziwa au amefanya kweli, lakini alitaraji iwe siri. Sasa mambo yamekashifika, sura ataiweka wapi? Wakati mwingine inawezekana ikawa ni ibtilaan min Allah, au inawezekana ikawa uqubatan min Allahi azza wa jalla lilabdi, kwa mja wake huyo, bisababi dhanbin faalahu, kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Inawezekana wewe ndugu yangu Muislamu ulifanya kosa, kwa kosa hilo ukastahiki kuadhibiwa na Allah kwa jambo la aibu na fedheha. Inawezekana ulimjibu mama yako, inawezekana ulimjibu babako jawabu ambalo hukustahiki kumjibu, ulimnyanyulia sauti mama au baba, akachukia ndani ya moyo kwa jawabu lile, akakasirika kwa jawabu lile, na akatamani likufike jambo likuumize kama lilivyomuumiza yeye mzazi jambo ulilomfanyia wewe. Unadhania Allah tabaraka wa taala atamfanyia nini mja huyu ambaye amemkwaza mzazi wake? Na wengine huwa mwaga machozi wazazi wao, mama au baba, kwa sababu ya maneno au kwa sababu ya vitendo wanavyovifanya kwa wazazi wao.
Mama akachukia katika moyo, akatamani likufike jambo wewe, akatamani limfike jambo mja yule, jambo lile iwe ni sawa na maumivu anayoyahisi yeye ayapate na yeye. Unafikiria wewe Allah jalla jalalu atamfanyia nini mja huyu kiwe ni sawa na maumivu ya mama yake katika moyo aliyoyapachika yeye? Anaweza kupigwa na jambo la aibu kubwa, akakashifika duniani kwa jambo alilolifanya au kwa jambo ambalo hakulifanya, bisababi dhanbin fa'alahu, kwa sababu ya dhambi aliyoifanya yeye. Au shamata bi akhihi almuslim, au kicheko alichomcheka ndugu yake Muislamu pale alipofikwa na jambo. Muislamu mwenzio amefikwa na jambo, wewe au mimi tukamcheka, hatukumsitiri, tukaendelea kumtia huzuni na unyonge, sio kumpa moyo kwenye lile lilomfika au kumnasihi wakati mwingine, kwa sababu sio kila anayefikwa na msiba hupewa moyo. Kuna mwingine hufikwa na msiba na mtihani na mabalaa hunasihiwa. Kwa sababu kuna mwingine hakuna lolote alilolifanya mpaka akapata aibu ile ya kusingiziwa uzinifu, ya kusingiziwa ulawiti, ya kusingiziwa kambaka mtoto mdogo wa kiume au hivi au vile, na yeye ni imamu na yeye ni khatibu, anaheshimiwa msikitini katika jamii. Watu wakatengeneza scandal ikawa kubwa, ikaja juu. Imamu we, imamu we, khatibu we, khatibu we, tulikwambieni sisi hawa khamsu salawati hawa ndo mabalaa hawa, wanajificha kwenye kivuli cha uimamu kwa maovu yao. Ile aibu ikazagaa. Imamu huyu tunampa moyo na kumwambia fanya subra, baada ya kujua kwamba hakufanya. Lakini huyu ndo akupewa moyo na kupewa subra, si wa kupewa vicheko, si wa kuambiwa tizama anajifanya imamu, miaka nenda miaka rudi tunamheshimu, kumbe ni mhuni bwana, kumbe ni kitangi bwana, kumbe ni kadha kadha kadha. Haambiwi hivyo, anapewa moyo ndugu Muislamu na kujazwa subra katika moyo wake. Kuna mwengine ni kitangi kweli, kuna mwengine ni kweli amelifanya lile jambo na fedheha ikaja juu, ikaibuka, ikaenea katika dunia. Huyu haambiwi fanya subra, ndo Mwenyezi Mungu kakujalia hivyo, ndo mtihani. Haambiwi fanya subra, anaambiwa kaa kitako, fikiri umemkera kwa lipi Allah wewe mpaka akakufedhehesha kwa aibu hii. Aibu ya dunia, aibu ya dunia inakukuta wewe, jamii nzima inakukuta wewe kwa jambo ambalo umelifanya kweli na ulilifanya katika mazingira ya siri huko, leo limekuja juu, limeibuka. Haambiwi fanya subra, wala yeye mwenyewe asije akasema nitafanya subra, inna Allaha ma'a sabirin. We, inna Allaha ma'a sabirina vipi na umefanya jambo kweli? Kaa kitako, tafakari, umemkera kwa lipi Allah? Huyo hapewi moyo, huyo anaambiwa lete tauba wewe. Mwenyezi Mungu amekuonyesha ishara ya hasira zake kwako wewe kukufedhehesha duniani kabla ya siku kubwa watakayofedheheshwa watu, ambayo Nabii Ibrahim alimuomba Allah amnusuru na fedheha hiyo. Wala tukhzini yauma yub'athun yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ya Rabbi, usinifedheheshe mimi yauma yub'athun, siku watakayofufuliwa watu. Katika baadhi ya aya Allah anasema wala adhabul akhirati akhza wa hum la yunsarun, na adhabu za siku ya kiyama ndizo zenye kufedhehesha zaidi, ndizo zenye kufedhehesha zaidi. Hivyo anatakiwa aambiwe, wewe umefanya kweli hili jambo na Mwenyezi Mungu ameanza kukuonyesha alama ya hasira zake kwako kwa kukupa fedheha hii. Tubia leo duniani kabla ya kufika siku yauma tubla sarair, siku ya kutobolewa siri kisawasawa. Fama lahu min quwwatin wala nasir, wakati huo mtu hatakuwa na nguvu za kujilinda na aibu ile wala yoyote wa kumnusuru kutokana na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana pia ikawa sababu shamata bi akhihi almuslim, Mtu alimcheka ndugu yake Muislamu kwa aibu iliyomfika, ikaja aljazau min jinsi al-amal, Mwenyezi Mungu akampa malipo kwa namna ya kitendo alichofanya. Ala, ulimcheka huyu kwa mtihani ule uliomfika, na wewe yakufike uhisi maumivu ya aibu au balaa lolote lile ambalo lilimpata Muislamu na wewe ukamcheka. Inawezekana. Au fedheha yoyote aliyomfedhehesha ndugu yake Muislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, hapa tunaishi na dua, dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam imepokewa alikuwa akisoma dua hii, pamoja na kwamba Al-Imamu Al-Albani rahimahullahu ta'ala amedhoofisha hadithi hii, lakini wengi katika maulama wameipa nguvu. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, ahsin aqibatana fil umuri kulliha, ya Rabbi tufanyie uzuri mwisho wa mambo yetu yote ya Rabbi. Hatujui kesho yetu kuna nini. Inawezekana uimamu wetu, inawezekana ukhatibu wetu ndiyo ukatuzalishia fitna, baadaye tukaja tukajuta kwa nini tulikuwa makhatibu. Wanawake wengi wakamiminika kuwapenda makhatibu, wanawake wengi huwapenda maimamu, wanawake wengi huwapenda wasomaji Qur'ani. Ikawa fitna yake imeanzia hapa, pahala ambapo watu hawakutarajia kwamba balaa lake litaanzia hapa. Hapa ndo kaanza kupendwa na watu. Anasimama juu ya mimbar, kwenye mimbar ndo anaanza kupendwa na wanawake. Fitna zinakuwa kubwa, mwisho wa siku anakuwa ni mzinifu wa kutupwa, mwisho wa siku anakuwa ni mchafu wa kutupwa. Haya yanawakuta watu. Sasa wengine humalizia hivyo, lakini kwa sitara, husitirika na hawakashifiki wakaaibika, wengine hukashifika wakaaibika. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Mtume anaomba dua, ya Rabbi tufanyie mwisho mzuri katika kila jambo letu. Sio hapo tu, wa ajirna, na utulinde ya Rabbi, min khizyi dunia, kutokana na fedheha za duniani ambazo zinawapata watu, wa adhabi al-akhirah, lakini pia ya Rabbi utulinde kutokana na adhabu za akhira ambazo wewe mwenyewe umezisifu, wala adhabu al-akhirati akhza, na adhabu za akhira, ndugu zangu wa Kiislamu, ndizo zenye kufedhehesha zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha na sababu ambazo zinaweza zikampelekea Muislamu kukutana na khizyu dunia, fedheha ya dunia. Inawezekana ikawa mtu anaomba ya Rabbi nihifadhi, nilinde na fedheha ya dunia, lakini ana mambo anayofanya yakalazimisha dua yake ile isikubaliwe na fedheha impate. Miongoni mwa mambo hayo yanayochukuliwa faida yake kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoitoa al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, Mtume anasema la tu'dhu almuslimin, musiwaudhi Waislamu, musipende kuwa na tabia za kuleta maudhi kwenye nafsi za Waislamu. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun. Allah subhanahu wa ta'ala amewekea makemeo makali duniani na akhera wale ambao wanapenda kuenea kwa uchafu kwa ndugu zao Waislamu. Tabia yake yeye anaona raha kueneza, kusaidia kueneza machafu yanayomhusu Muislamu. Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Na wale ambao wanawaudhi Waislamu wa kiume na wa kike bighairi maktasabu, kwa mambo ambayo hawakuyafanya, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Na inawezekana ikawa Muislamu amefanya, usimuudhi wala usichukue sababu ya kuwa wewe tena umemsakama kwenye koo ndugu yako Muislamu. Sababu wewe ya kumudhi ndugu yako Muislamu. La tu'dhu almuslimin, msiwaudhi Waislamu, wala tuayiruhum, wala msiwaaibishe Waislamu wenzenu, hata kwa jambo ambalo limethibiti kuwa hili linamhusu jambo huyu, usilitumie kumtia aibu jambo hilo. Hujui kesho yako wewe.
Hili ambalo leo unamtia aibu yeye, inawezekana ikawa ni 10% katika lile litakalokupata wewe. Hujui kesho yako wewe. Ndio maana uombe kila siku, Allahumma ahsin aqibati fi amri fi umuri kulliha. E Mwenyezi Mungu, nifanyie uzuri katika mwisho wa mambo yangu yote. Usimtie aibu ndugu yako Muislamu. Wala tattabi'u auratihim, wala msitafute tafute aibu zao, usipekenyue pekenyue. Na hii tabia iko kwa wanaume hivi sasa, kwa sababu ulimwengu umefikia hapo, namna ya mitandao ilivyo. Lakini sana tabia hii inawahusu akina dada, inawahusu akina mama, kupekenyua pekenyua mambo ya watu. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha sura nzima, Suratul Hujurat. Baadhi ya maulama wanaita Suratul Adab, ni sura ya kufunza adabu Waislamu, kwa sababu aya zake zilivyokuja zinakuja, msifanye hivi, msifanye hivi, msifanye hivi, adabu tupu za Muislamu. La tajassasu. Katika sura hiyo Mwenyezi Mungu anasema msipekuane mkafuatiliana, wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala wasiwasengenye baadhi yenu kuwasengenya wengine. Ayuhibbu ahadukum, hivi anapenda mmoja wenu nyinyi, an yaakula lahma akhihi maita, kuitafuna tafuna nyama ya ndugu yake aliyekuwa kashakufa. Baba yako au mama yako au ndugu yako yoyote yule, mwili huo hapo ushakufa, utafurahia we kukatilia mbali, kutafuna tafuna? Utaona uzito. Unapenda astirike ndugu yako aliyekufa. Basi kama ni hivyo, fakarihtumuhu, chukieni pia jambo hilo la kupekua aibu za watu na kufuatilia fuatilia mambo ya watu, lakini pia vile vile kukaa pahala kumsengenya ndugu yako Muislamu. Usifuatilie kupekua aibu za watu, na zikikufika kimbilia kumsitiri ndugu yako Muislamu. Waman satara musliman satarahu Allahu yawma alqiyama, mtu yoyote atakayemsitiri Muislamu mwenziwe, yani wewe umekaa kitako hukulitafuta lile jambo, limekuja, kimbilia kusitiri, kimbilia lisienee lile jambo. Kwa nini? Man satara musliman, yoyote atakayemsitiri Muislamu mwenziwe, satarahu Allahu yawma alqiyama, Mwenyezi Mungu atamsitiri na yeye siku ya Kiyama. Siku gani hiyo? Siku iliyosifiwa kuwa ni yauma tubla sarairu, siku zitakapotobolewa siri za watu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno hapa, Insha Allah baada ya kikao kifupi tutakuja kuyasikia maneno haya yanatisha ajabu, enyi ndugu wa Kiislamu, kuhusu tabia ya watu kufuatilia aibu za wenzi wao kisha wakazieneza kwa vicheko na furaha, kwa sababu limemkuta fulani, wakalieneza. Bwana, sikiza fulani huyo, mwangalie fulani huyo, mlikuwa mnamuona hivi, sasa muangalie, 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 ikaenea ikaenea. Muislamu mwenzetu huko ana dhiki katika nafsi yake, ima amefanya au hakufanya. Usiwe ni sababu ya kutia uzito katika nafsi ya ndugu yako Muislamu. Kuna leo na kuna kesho, kuna wewe na kuna watoto wako, kuna wewe na kuna mama yako. Vipi siku ikimfika aibu mama yako mzazi, ile ambayo wewe leo wamwaibisha yule, ikimkuta mama yako mzazi, iweke katika kifua chako kisawa sawa, ndo mama yangu yule anakashifika vile. Wallahi huwezi kujaribu kabisa kuchezea heshima ya Muislamu. Ukilipima lakini kwamba yule anayekashifika pale kwa kashfa zile ndiyo baba yangu au mama yangu au mtoto wangu au dada yangu, ukipima hivyo nafsi yako utaizuia haraka. Lakini hapa kuna maneno Mtume ameyatamka yanayoweza kuwa ni sababu ya kumkemea Muislamu kuwa hiyo na hiyo tabia, na huenda yeye akajilinda na hiyo fedheha ambayo ilikuwa impate kwa baadhi ya tabia zinazofanywa na baadhi ya watu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى ثانية فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu wa Kiislam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la tattabi'u aurat almuslimin, msikae mukafuatilia fatilia aibu za Waislamu. Fa innahu, kwa hakika mambo yalivyo, man tatabbaa aurata akhihi, yoyote mwenye kufuatilia kutafuta aibu za ndugu yake, hebu na mie, hebu na mie, hebu na mie, anataka azitafute kwanza, akisha kuzipata na ye azipeleke. Umeipata hiyo, umeiona hiyo, umeihivi hiyo. Fa innahu, kwa hakika mambo yalivyo, hali washani, usitie shaka wewe. Man tatabbaa aurata akhihi, yoyote mwenye kufuatilia aibu za ndugu yake Muislamu, almuslim, tatabbaa Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazifuatilia na yeye aibu zake vile vile. Vipi Mwenyezi Mungu atazifuatilia? Atawatumia watu wazilete kwa wepesi aibu zake kwenye jamii. Inawezekana mtoto wake bwana, mtoto wake mwenyewe akaja akazileta aibu mbele za watu kwa njia ambayo yeye hakutegemea. Ima mtoto yule akayatamka maneno mbele za watu, baba yangu hivi, au mtoto yule akafanya jambo lolote la kutoka na simu ya baba yake huko nyumbani akaja nayo msikitini, au akachukua masidi huko nyumbani anayoangalia baba yake kisirisiri akaja nayo msikitini, masidi hayo hapo anaangalia baba yangu mie, yakiangaliwa masidi yale mapornography matupu, umepata wapi haya? Anaambia baba, umechukua chumbani kwa baba haya, umechukua chumbani kwa baba. Anaangalia baba mtu kisirisiri mwenyewe huko. Hakudhani kwamba iko siku watu wataweza kuingia nyumbani kwake wakagundua lile alilonalo. Ikafikia mtoto wake pengine mdogo tu wa miaka 3, 4, 5, akachukua akampelekea rafiki wa baba yake, akamwambia hii baba anaangalia nyumbani, nimepata chumbani kwa baba hii. Allah atafuatilia aibu zake. Kwa nini? Kwa sababu yeye anafuatilia aibu za wenziwe. Nani huyo mwenye uwezo wa kuviweza vita vya Allah subhanahu wa ta'ala? Walillahi junudu samawati wal ard. Allah na majeshi yake ya mbinguni na ardhini, kwa sampuli yoyote ile itakayokuwa. Allah akimfuatilia mtu haviwezi vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema waman tatabba'a Allahu auratahu, na yoyote yule ambaye Allah atafuatilia aibu zake, Allah atafuatilia aibu zake, yufdhihu, Allah atamfedhehesha. Hiyo ni fedheha iliyoandaliwa hasa huyu afedheheke kama anavyopenda kufedheheka kwa ndugu zake wa Kiislamu. Atafedheheka kisawasawa, walau fi jawfi rahlihi, hata kama atakuwa ndani ya nyumba yake. Fedheha itamto huko huko aliko ndani ya nyumba yake. Mtume anasema Allah jalla jalalu atamfedhehesha huko huko aliko ndani ya nyumba yake. Asije akafikiria kwamba Allah tabaraka wa taala haoni. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, wala msidhanie ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika kutokana na wanayofanya madhalim, wenye kudhulumu heshima za ndugu zao Waislamu, wakaziparamia wakazivunja bila ya kuogopa lolote. Watahadhar mbele ya Allah katika mambo ambayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ameyawekea maneno mazito ni heshima ya Muislamu, heshima ya Muislamu, heshima ya Muislamu. Ogopa kuwa wewe ni sababu ya kuporomoka kwa heshima ya Muislamu kwenye mambo ya aibu na mambo ya kashfa. Ogopa sana, ogopa sana.
Irdhul muslim, heshima ya Muislamu. Mtume kasema man mata duna irdhihi fahuwa shahidun, mtu akifa chini ya kutetea heshima yake. Heshima ni kitu chingine. Unaweza ukamfanya mtu asitoke nje, unaweza ukamfanya mtu akahama mji kwa aibu, akahama mji akachukia kukaa katika mji kwa aibu uliyomtia wewe, kwa neno lako moja, ima liwe la kweli au liwe la uongo, ukamfanya akauchukia mji, ukamfanya akawa hana raha ya kukaa na watoto wake, hana sura ya kuwatizama watoto wake, hana sura ya kumtizama mkewe, kwa sababu ya neno lako moja wewe, au kwa sababu ya kitendo fulani ulichokifanya wewe. Usidhani kwamba Mwenyezi Mungu atakuacha, hakuachi. Waman tatabaa Allahu auratahu, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu subhanallah akamwekea sasa na kufuatilia na wewe mpaka nikuaibishe, huchomoki ndugu yangu. Epuka sana. Kwanza jiepusha na hivyo vitendo. Pili, usiku na mchana shika sana hii dua aliyokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabi al-akhirah. Shika sana maneno haya. Basi kwenye hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametulea, na Uislamu ukawa ni dini ya tabia njema. Na miongoni mwa hizo tabia njema ni Muislamu kuhifadhi heshima ya ndugu yake Muislamu, ailinde kama kana kwamba vile ni heshima yake. Kwa nini? Kwa sababu kuvunja heshima ya Muislamu kwa maneno au vitendo ni miongoni mwa sababu zenye kupelekea kugombana Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Hawezi kukubali mtu akiona watu wanamvunjia heshima yake, atataka kulipiza katika lile jambo. Hapo ndo inapokuwa sasa Waislamu hawasemeshani, hapo sasa ndo inakuwa hivi, hapo sasa ndo inakuwa hivi. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwambia Muawiya sahaba wake, alimwambia usikae kitako kufuatilia fuatilia mambo ya watu, kwa sababu ukiyafuatilia ukayapekunyua mambo ya watu, haiwezekani wewe unayafuatilia bure bure wewe. Yaani wewe unataka kujua aibu za huyu, aibu za huyu, fulani ana hivi, halafu wewe bure bure ndo waridhisha nafsi yako. La, iko siku utaufunua mdomo kwa fulani juu ya aibu za fulani. Mtume amwambia sahaba wake Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu, usikae wewe kufuatilia fuatilia mambo ya watu. In ittaba'ta aurati nasi, hakika wewe ikiwa utafuatilia fuatilia aibu za watu na mambo ya watu, afsadtahum, wewe utawaharibu wao, utawafisidi. Wewe ndiyo sababu ya wale kufisidika nafsi zao, nafsi zao zikachafuka, wakawa tayari kwa lolote na wao. Ala, ametufanyia hivi sio? Na sisi tuko tayari kufanya lolote, liwe la kheri au la shari, lakini na yeye aibu imkute, lakini na yeye balaa limkute. Nani aliyoanzisha haya? Ni wewe au mimi au yule aliyekuwa na tabia iliyokatazwa na Uislamu. Si tabia ya Muislamu kabisa kuketi kufuatilia mambo ya watu kisha keti barazani kuyazungumza. Ukifuatilia mambo ya watu, afsadtahum, Mtume anamwambia utawafisidi nafsi zao, utawafanya wachukie, mambo yaanze kuharibika jirani na jirani. Au kitta tufsiduhum, au utakaribia kuwaharibu. Ima uwaharibu moja kwa moja, nafsi zao uzichafue, wawe wanaazimia mambo mabaya, au kama hujawaharibu moja kwa moja, utakaribia kuwaharibu, kama si leo, kesho utawaharibu nafsi zao ndugu zako wa Kiislamu wewe. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hivi, la tabaghadhu, musigombane, msibughudhiane, kwa sababu automatically katika hadithi ya Muawiya inaonesha bughdha miongoni mwa sababu za kuja ni nafsi za watu kuchafuka. Na nafsi za watu zinachafuka kwa sababu gani? Kwa sababu ya tasarrufat za baadhi ya watu kwa ndugu zao Waislamu. Nafsi zimechafuka mpaka mtu akaazimia, ala, kama wamemfanyia ndugu yetu hivi, na sisi tutafanya njia yoyote itakayokuwa mpaka tumkashifu na yeye tumvunjie heshima yake. La tabaghadhu, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, musigombane mkabughudhiana, wala tahasadu, wala msihusudiane, kwa sababu kwenye kuhusudiana Ndiyo kutatufanya tuanze kufuatilia, kwa nini ana hivi huyu, kapata wapi hivi huyu, imekuwaje akawa hivi huyu, kwa sababu ya husda iliyomo ndani ya moyo. Mtu afurahii kumwona ndugu yake Muislamu ana kitu fulani, sasa kile kile ndo kinaanza kumfanya yeye afuatilie, na kesho na kesho kutwa anatamani aanguke kwenye lile jambo ili amcheke. Tabia zinaanza kidogo kidogo, ameanza kuhusudu, husda ikampelekea kumfuatilia na kupekua aibu zake. Mara akizipata zile aibu kazikashifu kwa watu na vicheko mbalimbali kumchekea ndugu yake Muislamu. Mtume anasema hapana, Muislamu mwenzio kabisa kabisa haifai kumfanyia hivyo. La tahasadu wala tadabaru, wala msipeane migongo. Na tutapeana migongo ikiwa nafsi zishachafuka. Nafsi ya huyu na ya huyu sio safi kwa mambo aliyofanyiana, tutapeana migongo. Mtume anasema wala tanajashu, wala msipandishiane bei mtakapokutana masokoni huko. Ukimkuta ndugu yako Muislamu anataka kununua kitu, amefika kwenye 10,000, 15,000, wewe pengine hukihitaji, lakini kwa sababu tu ya yale mambo yaliyotokezea waliofanyiana watu, mtu akasema mimi nitanunua kitu hicho kwa 20,000. Ndugu yake alikuwa ashafika kwenye 15,000 na alikuwa na uwezo wa kukinunua. Asema mimi nitanunua 20,000, wala hana haja nacho. Atanajush. Ndugu yake Muislamu akasema basi nitatoa 25, kwa vile yeye ana uwezo kama mimi nitatoa 40, ili mradi ndugu yake Muislamu asipate. Haya yatafika kwa sababu nafsi zimechafuka, watu hawatakiani kheri. Na miongoni mwa sababu hizo Muawiya anaambiwa ini tabata aurati nnas, ukianza kukaa kufuatilia mambo ya watu, aibu za watu, afsadtahum, utawaharibu watu. Na hapo ndo yatakuja yale ya albughdha walhusda watadabur watabaq, yatakuja yote, tabaghud, tahasud, tadabur, tanajush, yote yatakuja kwa sababu nafsi zishachafuka tayari, ya kukashifiana, kuwekeana aibu mbalimbali. Mtume anasema wakunu ibadallahi ikhwanan, na kuweni enyi waja wa Mwenyezi Mungu ambao ni ndugu. Almuslimu akhul muslimi, Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenziwe. Muone huruma ndugu yako Muislamu, usimkashifu. Na kwenye kukashifu na kufuatilia fuatilia mambo ya watu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameashiria ishara mbaya kuwa inawezekana ikawa mtu ana alama za unafiki akiwa na tabia hiyo. Tunamaliza khutba yetu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-imanu fi qalbi, enyi makundi ya watu ambao wameamini kwa ndimi zao lakini imani haikuingia katika mioyo yao. Kama kweli imeingia imani katika moyo wako, huwezi kuyafanya haya kwa ndugu yako Muislamu kabisa kabisa. Ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-imanu fi qalbihi, enyi makundi ya watu ambao wameamini kwa ndimi zao na imani hazikuingia katika mioyo yao. La taghtabu almuslimin, musikae mukawasengenya Waislamu. Wala tattabi'u auratihim, wala msikae mkifuatilia aibu zao. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameita kwa wito wa sifa ya munada ghair maqsud. Yoyote yule atakayejishuku kwamba tabia hiyo anayo, ndo huyo huyo, huyo ni munada ghair maqsud. Ya ma'shara man amana bilisanihi wa lam yadkhul al-iman fi qalbi, yoyote yule atakayejiona na tabia hiyo basi ajijue huyo ni munada ghair maqsud, anaingia hapo. Enyi wale ambao wamejifanya kuamini kwa ndimi zao na imani haikuingia katika mioyo yao, hao ni wanafiki. Wanadhihirisha iman lakini kumbe kwenye mioyo yao hakuna iman. Sifa yao ni nini hawa? Ni watu wenye kukaa na kuketi kusengenya Waislamu na kufuatilia aibu zao na kukashifu aibu za Waislamu kwa sababu ya ule unafiki wao. Wakija mbele za watu wanajifanya tuko pamoja na nyinyi, lakini wakitoka hapo wanakwenda kuwakashifu na kuwasema na kuwatolea aibu zao. Ndugu zangu, haya yote tuliyoyataja ni sababu iko siku Raddu fi'lin itarudi, malipo ya kivitendo kurudi kwa mtu mwenye tabia hii. Allah tabaraka wa taala haghafiliki kabisa kabisa. Ad-dayanu la yamutu, Mwenyezi Mungu mlipaji hafi. I'mal ma shi'ta, fanya kama utakavyo wewe, lakini jua kwenye moyo wako, usitoe kwenye akili yako. I'mal ma shi'ta, fanya utakavyo, kama tadinu tudan, kama utakavyotenda ndivyo utakavyolipwa. Wa bilkaili alladhi takilu tuktal, na kwa kipimo ambacho utawapimia watu wewe ndiyo kipimo hiko hiko utapimiwa na wewe vile vile. Huwezi kumtwika Muislamu mzigo mzito wa maumivu katika moyo wake kwa aibu na kashfa ulizompa, halafu iwe wewe uondoke msafi. Kama si wewe baba yako, kama si baba yako mama yako, kama si mama yako mtoto wako, yoyote yule awaye, litakuja kumkuta jambo, watu waje wakumbushane historia. Ah, huyu mzee wake bwana, mnakumbuka hapa alimkashifu mtu fulani hapa bila aibu. Basi hili lilomfika huyu, naam, ni malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamlipa mtoto wake, anamlipa mjukuu wake kwa aibu kubwa kubwa kuliko zile ambazo yeye Muislamu atamkashifu Muislamu mwenziwe hivi sasa. Za kwake yeye zitarudi kubwa. Ndivyo Mtume alivyoahidi, atakayefuatilia aibu za ndugu yake Muislamu akamkashifu, Allah atamfuatilia na yeye kinaga ubaga, atamweka wazi. Na yoyote atakayefuatiliwa na Allah, Allah atamfedhehesha hata akiwa ndani ya nyumba yake amejifungia, amejistiri. Tumuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na tabia hizo zilizotajwa, lakini pia tumuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na aibu za dunia pamoja na adhabu kali za akhera. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.